Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akishangazwa sana basi ni vile ambavyo Rais Kenyatta aliweza kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo inajulikana kwa jina la Wa, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kiliweza kumwacha hoi sana na kuona kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubalika sana katika kipande kile pale cha kwao pale Kenya. So tuliona ni jinsi gani ambavyo Kenyatta, rais wa Kenya ule pale, aliweza kucheza nyimbo ile pale ya Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo, kusema za ukweli, kimekuwa ni kitu ambacho kiliweza kuvutia sana watu wengi na kila mmoja akaamini kweli Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana, kwa sababu kitendo cha Diamond Platnumz kupendwa na rais kama wa Kenya, tunajua ni jinsi gani ambavyo Kenya imeweza kupiga hatua kubwa sana na maendeleo yake ni makubwa, lakini pia amekuwa akifanya vitu vikubwa sana, so ni kitu cha kujivunia sana kwa upande wake Diamond Platnumz. Lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameanza ku appreciate kile ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya, kwa sababu isingekuwa easy, isingekuwa rahisi sana kama vile ambavyo kila mmoja ameweza kuona kwamba Mr President kuweza kucheza nyimbo yako, ujue kwamba lazima una kitu kipo ndani yako, na ndio maana Kenyatta akaamua kucheza nyimbo ile pale, na haijaweza kuchezwa tu kwa sababu imeweza kuchezwa, bali ni jinsi gani ambavyo sehemu ile pale kwamba amechukua ameweka wa, imekuwa ikipendezea sana watu wengi, na kila mmoja amekuwa akibuni kitu chake cha kuweza kukifanya kutokana na kipande kile pale cha umechukua umeweka wa. So tunaweza kuona kabisa kwamba Kenyatta ni moja kati ya watu ambao wameweza kuleta heshima kubwa sana na ameweza kumpa heshima kubwa sana Diamond Platnumz kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya, na tunajua kabisa huyu hapa Diamond Platnumz kwa Kenyatta ni kama vile mwanaye, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuzaa na binti kutoka pale Kenya ambaye ni Tanasha Donna Oketch. So kila kitu angeweza kufanyiwa kwa sababu ya hiyo, lakini pia tumeona Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na nyota kali sana na amekuwa akikubalika sana kwa kila mtu, na kitu hicho hapo kimekuwa kikileta mantiki mengi sana kwa upande wake, lakini pia kila mtu akiamini kwamba Diamond Platnumz. So hata kama ni wewe bwana, ungeweza tu kushangaa kwa sababu is not easy thing kwa upande wa rais wa Kenya kuweza kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz na kuweza kufanya vile, ni kitu ambacho ni very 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 special. Kama wewe ulikuwa haujui, basi unatakiwa kujua tu kwamba ni very very special, wala sio kila mtu angeweza kufanya vile ambavyo yeye angeweza kufanyiwa na Uhuru Kenyatta, bali unachotakiwa kujua tu ni kwamba vitu kama hivyo huweza kutokea mara moja moja sana, na kitu kama hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja angeweza kuthinki vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini kama kweli vingeweza kuhappen by the way, lakini vimeweza kuhappen. So tunaona kabisa mtu kama Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakishangaa sana kutokana na kitu kama kile pale ambavyo kimeweza kutokea, kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli lazima tu mtu yoyote angeweza kushituka. So bwana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakithinki kweli kwamba kila kitu kingeweza ku happen, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza pia kumuunga mkono rais wake Kenyatta kutokana na kitu ambacho ameweza kumfanyia Diamond Platnumz, na akiamini kabisa kwamba kitu hicho hapo hakijatokea kwa bahati mbaya, bali ni vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya kazi zake kwa ufanisi, lakini pia amekuwa akiconcentrate sana katika kuhakikisha kwamba anatengeneza hit song, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa akipata credit kama zote, na credit hizo hapo usije ukaona kwamba zimekuwa zikitoka kwa bahati mbaya, ama zimekuwa zikija kwa bahati mbaya, bali ni kutokana na kazi kubwa sana ambayo amekuwa akiifanya Diamond Platnumz. So mtu yote kama angeweza kufanya kazi kubwa sana, lakini pia angekuwa serious katika kazi zake, basi ingeweza kutokea kama kile ambacho kimeweza kumtokea Diamond Platnumz. So bwana Tanasha Donna Oketch ameweza kufurahi sana kwa kitendo cha rais wake kuweza kusapoti hata watu ambao hawapo katika nchi yake. So kitu ambacho ameweza kufanyiwa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni kikubwa sana, kwa sababu mtu kama Diamond Platnumz kuweza kufanyiwa vitu kama vile pale na rais wa Kenya, basi ni appreciation kubwa sana na kuonekana kabisa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao hawabagui Uafrika, bali ungekuwa Mwafrika yoyote wewe na ungeweza kufanya kitu ambacho ni bora, basi angeweza kutoa support yake, lakini pia angeweza toa appreciation yake. So kitu hicho hapo tunaweza kuona kabisa ni jinsi gani ambavyo marais wa Afrika wamekuwa na love kubwa sana, lakini pia wamekuwa na vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kuamini kama labda rais wa Kenya angeweza kufanya vitu kama vile pale, lakini definitely ameweza kufanya, na ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wameweza kufurahi sana na kila mmoja ameweza kupenda. So bwana, kama Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuumia, basi wangeweza kuumia sana, kwa sababu mtu kama rais wako na akawa na appreciate mtu ambaye wewe unaonekana kabisa kuna misunderstanding, basi ni lazima tu automatically kingeweza kukuumiza kitu hicho hapo, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakithinki hivyo by the way, lakini kila mmoja angeweza tu kwa kujua chochote kile ambacho kingekuwa nje ama mtu yote angeweza kuongea, lakini 100% kujua kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa katika situation gani, basi ingekuwa ngumu sana, lakini watu wengi wamekuwa wakithinki, lakini pia wakipredict tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumia sana kutokana na vile ambavyo rais wake ameweza kumpa credit kubwa sana na kujiona kama yeye alikuwa anakosea sana kuwa against na Diamond Platnumz. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? Una kitu gani ambacho wewe unaweza kutuambia, lakini pia unaweza kuambia fans wengine kwa kuweza kucomment hapo chini? Basi unaweza kuandika chochote kile ambacho kinaweza kwenda sawa kabisa na kitu ambacho nimeweza kukueleza. So unaweza kuandika chochote kile, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani stara, lakini pia mwisho wa siku pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.